Katika hutuba yetu ya leo tutazungumzia moja ya mambo yanayozungumzwa katika jamii kuhusiana na aya hii na kuhusiana na wanaume kwa ujumla. Kumekuwa na tuhuma wanazotuhumiwa Waislamu kwamba ndani ya majumba yao kuna mfumo unaoitwa mfumo dume. Kuna mfumo unaoitwa mfumo dume. Sasa swali, je, katika Uislamu kuna mfumo dume? Na katika jambo la kusikitisha, wengine wanaofanya kama wapo huo mfumo dume, moja ya vigezo vyao ni hii aya ambayo tumeisoma. Lakini mfumo dume ni nini? Mfumo dume ni kuwa ndani ya nyumba mwanamke hana lake, kila kitu ni mwanamume. Mwanamume ndiye msemaji wa mwisho, mwanamume ndiye muamuzi, mwanamume ndiye akisema lake ndiyo hilo hilo, hakuna kubadilisha. Mwanamume anayo haki ya kufanya lolote ndani ya nyumba. Mwanamke yeye ni kama mfanyakazi ndani ya nyumba, ni kama mtumishi tu, hana lake. Mume akashaamua, ameamua. Na katika jambo la kusikitisha na la kuhuzunisha ni maneno ambayo tumewahi kuyasikia kutoka kwa baadhi ya wanaoitwa makhatibu wanaposema ya kwamba kidume kilichokamilika ni kile kidume ambacho kinapoingia ndani ya nyumba kwanza kinakunja uso, alafu pili akashafika pale nyumbani, ule mlango kwanza anaupiga teke, hagongi, na akashaingia ndani amekunja uso, kila anachokiona mbele yake anakipiga teke. Mwanamke akifanya mchezo anachukua kibao, watoto wakifanya mchezo vibao, wote wanakimbia, watoto na mama yao wanaingia ndani, mume anabakia sitting room, anabakia peke yake pale. Naam, hicho ndiyo kidume kilichokamilika. Fil haqiqa wal waqi, huo ndio mfumo dume. Huo ni mfumo ambao katika Uislamu hakuna mfumo huo. Kidume ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mtume ambaye alikuwa anapoingia nyumbani kwake, mkewe Bibi Khadija, wama adraka man hiya Khadija, akimpokea mtume kwa tabasamu. Mtume anatabasamu na Khadija anatabasamu. Mtume anapokelewa akiwa mlangoni. Matatizo yote, maudhi yote yaliyomkumba mtume aliyopambana nayo huko nje, yote kwa kumuona Khadija yanasambaratika na yanaondoka. Kwa hivyo mtume ndiyo kidume kuliko mwingine yoyote, lakini yeye alikuwa akipokelewa na akipokelewa na Bibi Khadija akiwa na tabasamu, sio akiwa na kukunja uso. Sote tunasoma ya kwamba katika sifa za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alikuwa uso wake kana kathira tabassum, alikuwa mara nyingi akitabasamu, sio mtu wa kukunja uso. Kidume ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi ambaye alikuwa akifika nyumbani kwake, kazi ya kwanza anayoifanya na swali rakaa mbili za kumuomba Mungu ampe utulivu, ampe istiqrari ndani ya nyumba yake. Kidume ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi ambaye akiwa mlangoni alikuwa akipokelewa ni wajukuu zake Al-Hasan wal-Husaini, wakimrukia, wakimkumbatia, huyu amekamata huku, yule amekamata kule. Huyo ndiyo kidume Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.